Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na video hii ambayo inamuonesha Hamisa Mobetto bwana akiwa na Dylan. Imeweza kupostiwa hapa, lakini pia Fantasy pia yupo. Naona bwana Hamisa alikuwa akicheza na watoto wake akifurahi, maisha yanaendelea. Licha ya watu kuwasema sema sana, licha ya watu kuwanangananga sana, licha ya watu kusema bwana Hamisa Mobetto inabidi ataje baba halali wa Dylan ni nani, lakini wao maisha yanaendelea na Hamisa anajiweza bwana kuwalea watoto wake katika misingi, pesa anazo. Ndio maana siku moja niliweza kuwaletea ilikuwa ni interview moja hivi Hamisa aliweza kufanya, akasema kwamba yeye ametenga budget, ana akaunti ya ada za watoto, ana akaunti ya chakula cha nyumbani, matumizi na kila kitu, ana akaunti za pesa ya dharura inapotokea emergency yoyote, akaunti ya biashara, akaunti sijui ya nini, unajua zile. Kwa hiyo nikasema kwamba du, kumbe Hamisa bwana, kwa hiyo anasomesha kila kitu na kuwalea watoto wake peke yake bila msaada kutoka kwa baba zao. So kuna video hapo imeweza kupostiwa na watu wanasema kwamba sema neno lolote kumshauri single mother huyu jamani, nyie haya mambo yanaumizaga walai, na wapenda sana hawa watoto, kwa sababu kwamba umalaya sio mzuri. Hamisa anatamani mwanaye angekuwa na kina Tiffah, ila shida mtoto ana baba wengi. Yakaja akasema hata hao kina Tiffah ni watoto wa zinaa pia, yani ni wa nje ya ndoa. Kwa hiyo usikute na wao Diamond Platnumz alipigwa. Ni wahuni tu ndio walio wapa ujauzito kina Zazi Boss Lady na wakapatikana. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo mtoto jina la babake ni nani? Anasema kwamba walai nacheka mimi sio kidogo, hilo neno ni baya. So huyu hapa anauliza kwa hiyo Dylan jina la babake ni nani? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ni mapito japo yanaumiza tu, yanaumiza sana. Anasema kwamba ila kama huyo mtoto ni wa Mondi basi wajue Mungu hajalala. Huyu akaja akasema mimi naamini kama angelikuwa wake sidhani kama angemtenga hivyo, hata kama na yake walikosana, labda mama amnyime mtoto, ila bila sababu yoyote amtenge sio kweli. Okay. So huyu hapa anasema kwamba hata kama na yeye anaamini kwamba kama mtoto kweli angelikuwa ni wa Diamond Platnumz basi asingemtenga hivyo. Yakaja akasema pia kwamba sio wake amshua, Mondi anawasaidia sana machawa, ataweza tesa kweli damu yake. Mimi nakataa, sio kweli mwe, sio mwanae kabisa. Na uhakika nao Diamond Platnumz kapima DNA. Kwa sababu kwamba Mondi anagombana na Zari kila kukicha, ila hajawatenga watoto wake, na kwa nini amtenge huyu ambaye hawagombani na mama yake? Yakaja akasema kabisa, na hivi mitandao inahifadhi kumbukumbu, yani da. Yakaja akasema yeye sio wa kwanza wala wa mwisho, ukute wengine wana chongoa midomo hapa, kumbe wao pia walikataliwa na mama zao. Na mama zao tu ndio waliwakuza, hawakuweza kuwakataa. As long as watoto wake wanaishi maisha ambayo wengine hata maisha hata tukuishi, anasema kwamba maisha basi waache yaendelee, kwani shingapi? Yakaja akasema kabisa bro, umesema wewe. Yakaja akasema kwamba wenzangu wanataka kujifanya kwamba mwenzangu wanataka kujifanya kama kaongeza ajabu lingine duniani. Analia kutwa mitandaoni kwa ajili ya kususiwa mtoto na hawana hata uwezo wa kuwatunza. Anasema ndio ije kuwa huyo binti. Okay, lakini huyu hapa anamaanisha kwamba labda kuna wengine ambao wamesusiwa watoto na wanalia kila siku mitandaoni, lakini huyu binti yeye yuko fresh na maisha yanaendelea. Kwa sababu kwamba nani alimwambia amtaje Diamond Platnumz wakati anajua kabisa alikuwa sio baba wa mtoto? Anasema kwamba hii kesi ya kufanya mapenzi kama kuku ndio inamtesa. Yeye akaja akasema kwani yeye ni kichaa? Kwamba huyo Diamond Platnumz ni kitu gani cha ajabu ambacho dunia nzima anacho peke yake hadi yeye akurupuke kusema kwamba ndo baba mtoto wake. Muhimu mtoto wake anaishi maisha ambayo wengine baba zao na mama zao wameshindwa kuwapa, Na wapo pamoja. Huyu akaja akasema kwani jamani watu wanasema kwani jamani watu waseme kwani wao kwani hawa watoto wote wamechekiwa DNA? Mbona sijaona hata mmoja alofanana na huyo Diamond Platnumz? Kila mtoto na sura yake. Anasema kwa kweli siri anajua Allah, binadamu kusema ndio kazi yao, ila kubagua watoto sio kitu kizuri. Ushauri tu huo tunampatia Diamond Platnumz. Yakaja akasema kwamba huwezi ukajua nani atakufaa mbeleni. Yakaja akasema kwamba yatasemwa mengi sana, lakini ukweli wanaujua mama na mtoto. Muhimu kuliko vyote, huyu mtoto sio wa kwanza wala wa mwisho kupatwa na huu mtihani. Tena yeye bora amepata akiwa na mama anayejiweza. Kuna watu wameupata huo mtihani alioupata huu mtoto huku mama zao akiwa walala hoi, wamekuzwa kwa njia za kuungaunga tu. Kwa sababu kwamba yatasemwa mwingi sana, lakini ukweli wanaujua mama na baba wa mtoto. Yakaja akasema kwamba Mondi hawezi kataa hivi hivi. Anasema kwamba mimi hapa mwenyewe lazima ningelikataa huyo mtoto, sifa hafanani kabisa na Diamond. Kwa sababu kwamba sura hapa kuna warakini, sababu ye mwenyewe ni mhanga wa haya mambo. So kumkataa mtoto kuna kitu. Yakaja akasema kwamba ye mwenyewe Mondi ni mtoto wa zinaa. Yakaja akasema kwamba ndio raha ndo raha ya kuseksi bila formula. Unakuja kupata mtoto hujui baba ni nani. Yakaja akasema kwamba usimfiche mtoto, muoneshe babake halali. Yakaja akasema pia kwamba kutafuta hela tu uenjoy na familia yako. Anasema kwamba kula bata, somesha watoto shule ya maana, aje kuwa mtu wa maana baadaye. Yakaja akasema hapo kama mzazi anaumia sana jamani, hizi habari msizione tu, mzione tu kwa wenzenu. Anasema viatu vya HAMISA hakuna anayeweza kuvivaa vikamtosha. Anaumia sana huyu binti.